Walowezi katika msitu wa Marioshoni na ule wa Logoman ambao ni sehemu ya misitu wa Mau linaendelea huku maafisa wanaoendesha zoezi hilo wakikumbana na changamoto si haba. Kulingana na afisa wa mazingira katika kaunti ya Nakuru Francis Misonge, ni kuwa awali jamii ya Ogiek ilipata kibali kutoka kwa mahakama kuwa waendelee kuishi eneo hilo. Aidha, maafisa wamekuwa wakishambuliwa na wakazi kwa mishale. Msitu huo umeshuhudia uharibifu mkubwa wa mara kwa mara.
It comprises of Mariashoni Forest, it comprises of Kiptunga Forest, it comprises of Paraget Forest, it comprises of Logoman Forest, Likia Forest, Sururu Forest, and Nessuit Forest. Most of them that have had their areas illegally acquired and settled. Almost 50% of the forest has been encroached. Imagine from where our vehicles were. That is forest. So we have worked in what appears to be people's farms, but which is actually forest.